Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Mei 31 saa 10 na dakika 6 jioni, nipo hapa Kariakoo kwa ajili ya kuja kuangalia mambo mawili matatu, lakini kubwa zaidi ambalo limenileta hapa ni kuangazia hasa katazo la mifuko ya plastiki. Je, agizo hili linatekelezwa? Ninafika hapa kuzungumza na wafanyabiashara lakini pia wanunuzi wa mifuko hii kuangalia, je, wamejiandaaje, lakini pia mifuko hii ipo au tayari imekwisha kutokomea. Karibu ungana nami.
Mimi naitwa Wilbard Mkumbi.
Hem, tuambie wewe unafanya biashara gani na umefika Kariakoo kwa ajili ya kununua mifuko hii?
Mimi nafanya biashara ya bucha ya ng'ombe na samaki. Sasa nimefika hapa Kariakoo kununua mifuko, lakini kidogo nimekuta bei yake ipo juu, na mifuko ambayo tulikuwa tunaitarajia hatujaipata, ambayo kwamba kwa sababu kitu kama nyama, samaki kinakuwa kinavujisha maji au damu. Kwa hiyo tunahitaji kwamba mifuko ambayo ukiweka kitu haivujishi, tofauti na hii. Na tatizo ambalo likubwa zaidi lingine ni kwa upande wa bei. Bei zipo juu kwa sababu mifuko ya 500 huko mtaani utaenda kuuza shilingi ngapi? Na wateja wetu tutawahudumiaje?
Na kipindi cha nyuma mifuko ambayo mlikuwa mnafungashia wateja, mlikuwa mnanunua kwa bei gani na ilikuwa mingapi kwa bei gani, na sasa hivi hali ikoje?
Okay, tulikuwa tunanunua mifuko kwa pakti moja, yani pisi moja ilikuwa ni shilingi 1000 na ilikuwa inakaa mifuko 40. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuwahudumia wateja, lakini sasa hivi tunanunua mfuko mmoja shilingi 180 au na 70 huko Kariakoo napouza. Kwa hiyo maana yake ukichukua pisi kama hapa nimechukua pisi 200, pisi 100 kwa shilingi 17,000. Na wakati nilikuwa nachukua pisi nachukua pisi 40 kwa shilingi 1000. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi ilivyopanda, ipo bei juu. Sasa nawaza mifuko mimi nitaenda kuiuza au nitaenda kuwapa bure kama nilivyokuwa nikitoa ofa kwa wateja wangu, kwa sababu ni kama sitaiuza maana yake haitanilipa. Kwa hiyo nitakuwa nimefanya kazi ya hasara ya.
Nachukua biashara kulingana na jinsi ilivyo siku ya mwisho leo, kama siku ya mwisho leo ya biashara, unaona. Tegemea kuchukua mifuko mikubwa ya 800, na sasa watu wengi saizi katika mifuko hii dada wanachukua mabegi saizi, mabegi. Kuna changamoto sana katika mifuko hii, mabegi sana. Sio wenyewe tunauzia ndio hali ya ile ili mradi tusikae kijiweni tu yani.
Okay, tukilinganisha kipindi cha nyuma wakati mnauza mifuko ya plastiki na hii, bei yake ikoje wakati wa ununuzi, lakini pia kuna faida yote ambayo mnaipata?
Kwa sasa hii hapa faida inapatikana. Hii hapa faida inapatikana.
Lakini wanunuzi ni wengi ukilinganisha na zamani.
Wanunuzi kwa faida kwa mifuko hii wanunuzi hamna. Kulingana na saizi mabegi.
Leo ndio siku ya mwisho kutumia mifuko hii ya plastiki. Kwa upande wako wewe umejiandaaje?
Hii mifuko bado hatujajiandaa chochote, kwa sababu mifuko hawajatuletea mifuko mbadala ambayo inaweza ikatusaidia bado.
Kwa hii iliyopo kwa sasa hivi ambayo tumekuona umeshaanza kuitumia, utofauti wa bei kati ya zamani na sasa hivi ikoje?
Hiyo ya sasa hivi inauzwa shilingi 2500 mifuko 10, ambayo tofauti yake na zamani ilikuwa ni mifuko 10. Hii mifuko kama huu hapa huu mifuko 100 nilikuwa nanunua kwa shilingi 2500, lakini sasa hivi nanunua kwa shilingi 25,000. Kuna utofauti wa shilingi 22,500. Kwa hiyo katika kuwafungia wateja bado ni kazi ngumu sana.
Ukiwa kama mfanyabiashara umejiandaaje? Je, utaanza kuwauzia wateja hii mifuko au utawapa ofa bure kama zamani?
Wastani hii hapa itategemea, lakini asilimia kubwa tutawauzia. Siwezi leo hii 22,500 nikasema mimi nitalipia, la sivyo turudi kufunga kwenye magazeti. Kama tutanunua magazeti tuwakunjie sawa, lakini kilo 5 10 bado itakuwa ni shida kumfungia mteja.
Kwa upande wako wewe unatoa ushauri gani sasa kwa serikali kuhusiana na hili swala ukiwa kama mfanyabiashara?
Kwa upande wa serikali ukweli hawajajipanga bado, kwa sababu mifuko ambayo wametuletea Haikidhi. Kinachotakiwa wafanye, wajaribu kuangalia. Kuna mifuko kama huu hapa. Huu mimi nahifadhia, sawa, kwa wingi. Lakini hii nayo wanasema haitakiwi. Kwa hiyo kama haitakiwi, nitawekaje bidhaa yangu ili iweze kuonekana? Kwa hiyo bado ni shida. Kwa hiyo tunachoomba wajaribu kuangalia kwenye upande wa viwanda, watutafutie mifuko ambayo itakidhi viwango na bei. Wajaribu kuangalia, wasifuatilie tu mifuko mbadala, waangalie na bei, mwananchi wa mwisho atakidhi.
Kuna mkanganyiko wa mifuko ya kutumia. Tuna mifuko ya suti ambayo watu wanakwenda kufua nguo zao dry cleaner kama hii hapo unayoiona. Kuna mifuko ambayo ya kufungia karanga, mifuko ya ubuyu, au sivyo bwana? Ama mifuko ya mikate kama hii hapo unaona anazungusha bwana hapo. Yaani mifuko mingi tu ambayo tunaambiwa nayo ipo katika katazo, wengine wanasema hii haipo. Kwa hiyo sisi tunaomba kama nyinyi waandishi wa habari, yani wale ambao wanaokataza hii mifuko wawe wanaainisha mfano katika television, kuwapa elimu watu, kwa sababu wanatupa wakati mgumu sisi, waonyeshe mifuko hii inahitajika, hii haihitajiki. Yani wawe wanatoa mifano elimu, kwa sababu kuna watu ambao waliwatuma kufanya kazi wanafanya kazi vibaya. Mfano utakuta mtu kafunga viungo vyake vya pilau au sio bana, bizari, iliki, wanakwenda huko madukani huko wanaambia fumua fumua, wakati kumbe ile sio mifuko iliyokatazwa. Kwa hiyo wale watu wa vitongoji vidogo vidogo wawape elimu ili wanapofika kwa wateja wasiwasumbue. Wanatupa sisi usumbufu, tunashindwa kuuza hizi biashara ambazo bado hazijakatazwa.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ambavyo umeweza kuwasikia wafanyabiashara pamoja na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali katika hili soko la Kariakoo wameweza kutoa mapendekezo yao, lakini pia changamoto ambazo watakutana nazo. Changamoto hasa ambazo tumekwenda kuzikuta ni kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanasema awali mifuko ya plastiki walinunua kwa bei rahisi, lakini mifuko mbadala imekuja kwa bei ya juu zaidi. Lakini bado wafanyabiashara hawa wapo njia panda, hawajui watawapatia vifungashio wanunuzi wao au watawauzia. Hii bado ni changamoto kwa wafanyabiashara wenyewe, lakini pia vile vile kwa wanunuzi. Kutoka hapa Kariakoo, mimi ni Harriet Makweta wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.